Huyu kijana alikuwa anasomea uchumi, ulimwacha kwa sababu gani?
Kaniacha mwenyewe.
He's the one that left me.
Mwenyewe amekuacha. Nikasema nimeona yuko, mlikuwa mnatakiwa mwende vizuri,
You're supposed to go well,
lakini kuna katikati hapa kuna jambo lilikuja likatokea la sitofahamu.
but the midst there's something that came to happen.
Ameoa.
Nikaona kuna mwanamke mrefu amechongoka pua, amekuja nakimbia
And I see a tall woman comes running.
akakaa mbele hapo akasema huyu wangu.
And I stay ahead and say, this is one is mine.
Ndio.
Ameoa. Hmm?
Ndio.
Akasema ah, hiyo sio kawaida. Nakuombea kuanzia leo utapata mwanamume mzuri,
I pray for you, starting from today. You get a good man.
Amina.
wala usilie kwa kupoteza.
Do not cry.
Kupoteza huko inaweza ikawa faida kwako.
Ni baba wa mwanangu.
Ni baba mwanao. Kwani kuzaa ni kosa?
Sikuwa nataka mwanangu aishwe alelewe na baba mwingine zaidi yake.
Tumtoe kule kwenye ndoa sasa. Yesu. Linawezekana, lakini aliogopa kwa sababu tayari amefunga ndoa.
Ndio.
Nimeona amefunga ndoa kabisa kanisani hili, naona kiambia amefungwa, ametamkia maneno akasema eh. Sasa unaogopa nini? Mtoto atalelewa, mtoto atakuwa, mtoto atakuwa. Kwanza mwenyewe mtoto wako ni daktari. Sasa unachoogopa ni nini?
Amina.
Mwacha asome, mtoto atakuwa daktari, na wewe utapata huyu mwanaume mwingine naye muona, maisha yako yatakuwa vizuri. Amina. Usiumie maishani mwako yote, usiumie kabisa,
Don't get hurt.
kwa sababu Yesu yupo.
Because Jesus is there.
Amina.
Amen.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo mafanikio yakafuatane na wewe
Starting from today, let prosperity be with you
Amina.
kwa damu ya Yesu.
by the blood of Jesus.
Amen.